Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mamake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitolewa hofu na akaondoshewa mazito yote katika kumzaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bimaana ikawa hafanani katika mazazi ya kumzaa Bwana Mtume Muhammad na mwanamke yote katika mazazi yake. Wengi katika ulama wa sira, bali tuweza kusema wote walioandika sira Bwana Mtume Muhammad, waeleza ibara hii kuwa wa ummihi allati hiya fil makhawifi amina, na mamake Bwana Mtume Muhammad ni yule ambaye katika makhawifi yote yenye kutisha alikuwa amina, ameaminika. Haya yamenukuliwa kadhalika katika ahadithi. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah asema ya kuwa Asayida Amina aeleza kuwa thumma raaitu kaanna janaha tairin abyadin, kisha nikaona kana kama bawa la ndege mweupe, qad masaha ala fuadi, limekuja likapapasa katika kifua changu. Fadhahaba anni yarrubu, vile vitisho vyote nilivyokuwa nikivisikia vikaniondokea. Wa kullu waja'in ajiduhu, na kila machungu ambayo nilikuwa nikiyasikia. Yani Asayida Amina binti Wahab, mamake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, malaika wema ambao awaeleza kwa ibara ya janaha tairin abyadin, ambayo itakuja mbele huko katika mazungumzo malaika wakihudhuria katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, asema Asayida Amina, bawa leupe likaja likapapasa katika kifua changu, yakaniondokea yote yale ambayo yalikuwa ni vitisho. Haya yamezungumzwa na ulama wa sira katika vitabu vao na ulama wetu walioandika katika vitabu vya Maulid, na zimethubutu kadhalika katika hadithi, mfano wa hadithi hii ambayo tumeisoma ya mapokezi ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na adabu na maneno kama haya yanayozungumzwa na ulama, wala tusiwe wasuluhifu kuwafanya mpaka masahaba kwa kuwa ni warongo katika haya walioyazungumza. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.